Shisha haya ulimbali ina haja nawe kaa nami. Ahadi zako Bwana zifikishe Yesu wangu. Ahadi zako
Nakuhitaji
kila saa, nifundishe, nifundishe Baba
Yesu
Baba yangu Yesu,
Yesu nakuhitaji
Yesu, kila saa, jinsi ulivyo, niwezeshe
niwezeshe
Baba, Baba, nipo mbele zako,
Yesu
paza sauti yako,
nakuhitaji
anakuangalia jinsi ulivyo, hivyo hivyo ulivyo,
kila saa
mwambie akuwezeshe.
niwezeshe Mwokozi.
Baba yangu Yesu, Yesu, Siku ya leo
Hebu mwambie Bwana,
mwambie Bwana, tuko mbele zako
kiendee kiti cha rehema kwa Yesu. Kiendee kiti cha rehema kwa Yesu.
cha rehema, tunashuka mbele zako,
Karabasa.
tunashuka tunanyenyekea Baba, uweze kujidhihirisha kwetu Baba.
Baba, nakubali kuongozwa.
Baba, wewe ndio kiongozi wetu sisi
Baba, nakubali kuongozwa na wewe.
Kenderebo yesekerema kende riba shekeyete sekenema ariaboko menema tasekeyeta
Nakubali kuongozwa na wewe. Nakubali kuongozwa na wewe Yesu.
zaidi wewe Bwana.
Nakubali kuongozwa na wewe Kristo Yesu, nakubali kuongozwa na wewe Bwana, nakubali kuongozwa na wewe. Mwambie Bwana nakuishia, nakubali kuongozwa na wewe Kristo Yesu, nakubali, maana Bwana nimejiongoza mwenyewe. Bwana nimeumia kila kona. Leo Kristo narudi, naomba Kristo mkono wako wenye nguvu unishike Bwana, uniongoze Kristo. Daudi alikusikia na alipotenda kila alipomuongoza alifanikiwa. Maadui zake walikimbia, wakaacha miungu yao, wakaacha kila kitu, wakakimbia. Daudi alishinda, maana Bwana alikusikiliza katika kila hatua, hakuacha neno lako likadoroka. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kanisa lako tunakusihi Bwana, usiku wa leo tunaweka agano na wewe ya kwamba Bwana utuongoze katika maisha yetu yote kwa jina la Yesu. Utuongoze Bwana katika kazi zetu, utuongoze Bwana katika ndoa zetu, utuongoze Bwana namna kutoka na kuingia, maana tunapoongozwa na wewe Bwana kuna ushindi, kuna kuinuliwa, kuna kuponywa, kuna kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu nakubali kuongozwa na wewe kwa jina la Yesu, maana ukiniongoza Kristo Baba kuna ushindi. Daudi alikubali kuongozwa na wewe, alishinda, alifanikiwa kila kona, ukamwaga hofu juu ya maadui zake wote, maana Bwana alikusikia kwa kila neno, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, Naomi alijikuta amekosea, maana hakukusikiliza, akakimbilia Moabu, akapoteza mume, akapoteza na vijana wake. Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Baba nakusihi Bwana, usiku wa leo Roho Mtakatifu unifundishe, unishauri, uniongoze, jicho lako zuri linitazame, mkono wako wenye uwezo unishike, hatua zangu zote zishikane na hatua zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ukiniongoza wewe unaniongoza kwenye maji ya utulivu, kando ya maji ya utulivu, kwenye majani mabichi, katikati ya jangwa yapo majani mabichi katikati ya jangwa. Bwana, wewe unaniongoza nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwa kuwa unaniongoza sitaogopa. Nijapopita kwenye kukataliwa, kwa kuwa unaniongoza sitaogopa. Yesu Kristo, usiku wa leo Bwana, nimetambua nimejiongoza kwa muda mrefu, nimepotea, nimeumia na kujikwaa, lakini leo neno lako limenirudisha tena kwenye mstari. Umesema ni njia na kweli na mzima, mtu akifuata Kristo hatapotea. Kwa jina la Yesu, niongoze Kristo, niongoze Bwana, kwa jina la Yesu. Sulemani aliambiwa aombe, akaomba hekima, kaomba ufahamu, ujue kutoka na kuingia mbele watu wako, maana alitambua kwa akili zake hawezi, kwa elimu yake hawezi, kwa nguvu zake hawezi, alihitaji kuongozwa na wewe. Ukamjaza roho wa hekima, akawa akimwongoza na kumfundisha. Sulemani alifanikiwa, Sulemani alikaa kwa amani pande zote, maana Pande zote wakaleta mali, wakileta Yerusalemu kwa ajili ya mtumishi wako Sulemani, maana alikutii. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu,